Ya pili.
Ya pili. Are you excited?
Yeah, I'm very much excited.
Why you are excited?
Sababu mapokezi ya nyimbo yamekuwa mazuri, watu wamekubali, watu wamependa nyimbo ya Kariakoo, lakini pia kama unaona leo tumetease wimbo na Ali. Kwa hiyo ni vibe juu ya vibe. So Yeah, vibes on vibe, baby.
Vibes on vibes. Maua na Ali wana it's weird. Maua na Ali wana chemistry kubwa. Ali na, I mean, Ali na Nandy wana chemistry kubwa. Nandy na Maua wana chemistry kubwa. Hamjawahi kufikiria kuja na ngoma ya wote watatu?
Hapana, hatujawahi kufikiria, lakini they are very talented as well. Sio mbaya kama itatokea. Yeah.
Hamjawahi kukutana kwenye studio session wote watatu?
Tumeshawahi kukutana, lakini tukutana kwenye wimbo wa Poa ambao tulikuwa tunarekodi Poa mimi na Nandy. Ali alikuwepo pia.
Oh, yeah.
Yeah.
Haikutokea convo ya ghafla tu, "Ah, jamani tufanye ngoma pamoja, mbona kaa tuna
Vibe ilikuwa poa that night, so haikuwa na vibe ya kurekodi wimbo mwingine. Yeah.
Nilikuwa naongea na Mark akanambia we wanted this kabla haijaanza hii session. Nikasema how? Maana mimi nimefika hapa nikasema viti viko wapi? Akanambia hapa leo hamna viti, leo tunasimama.
Tunaruka tu, leo ni kuruka na kuenjoy.
Au kuogopa the idea kwamba okay, tumezoea watu wanaenda wanatulia, vinywaji, chakula ndo wanasikiliza EP. Kwako imekuwa vibes on vibes, watu wamekula high heels na wamesimama vile vile wana vibe.
Yes. Sikutaka kufanya kitu kwa mazoea kwa sababu kila mtu anafanya, so nataka kuja kitofauti kidogo. Hata mimi na management yangu tulikaa chini tukakubaliana kwamba this time around tuje tofauti, kwa sababu hata summer experience ni experience ambayo nime experience mimi, haiko experience mtu mwingine, so I thought tuje na hii idea ya kitofauti kidogo.
Oh, yeah.
Yeah.
Maua, kuna video zako nyingine na Ali, watu wanasemaga Maua na Ali mbona mnatuchanganya, mpaka kama mko kwenye huba zito, alafu baadaye my sister Maua, my brother Ali, mpaka mnatuchanganya.
My brother, my blaza.
Kuna brother na blaza. Kwa yule ni blaza.
He's my My brother, yes.
Oh, yeah?
Yeah.
Lakini unaonaga hizi DM zako kwamba watu wanaanza kuconcern ule ukaribu wenu?
Watu wana concern, watu wanaongea sana, lakini mimi na yeye we are just friends and we are more like brother and sister, kaka na dada. Yeah.
Okay, I like that. Mwijaku sasa hivi uko naye karibu kwa sababu ukaribu wako na Crown wote tunaufahamu, management yako ina ukaribu na Crown, lakini pia Mwijaku ni mfanyakazi wa Crown. So kwa namna moja ama nyingine mnakuwa na uhusiano wa moja kwa moja. Kuna namna huwa unamkataza kwamba Mwijaku bana, kuna vitu unaongeaga unavuka mipaka, mimi sitaki hivyo vitu?
Akivuka mipaka tunagombana, tunapatana. Mimi na Mwijaku we have a long way back. I mean, we had a long way back, lakini pia we are going ni wa mtu na familia. So hatuna tatizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikamchana au yeye akanichana, lakini akivuka mipaka na tunaenda hapa kwenye sheria. Lakini we are good.
Ile ya mwisho mlimaliza vizuri?
Alikuja akaniomba msamaha, aligaragara sana Mwijaku.
Aligaragara chini.
Aliniomba sana msamaha, so kaona ngoja nimwache. Yeah.
So hakutoa hata 100?
Ah, anapata wapi?
Ah, ana nyumba ya bilioni 3.
Ana.
Ana. Jamani, ana ghorofa yule.
I'm joking bana. I think, I mean, yaliisha. Yeah.
Okay. Kuna kipindi.